Zungumza kwenye warsha hiyo ya jopo kazi la CBC, Naibu Rais Rigathi Gachagua ameikashifu vikali serikali iliyostaafu yake Rais Uhuru Kenyatta, akidai kwamba baadhi ya walimu na pia na washikadau katika sekta ya elimu walitumiwa vibaya kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu. Gachagua amedokeza kuwa serikali ya Rais William Ruto haitapeana nafasi yoyote kwa watu wasio wa kisiasa kuegemea mirengo yoyote ya kisiasa. Kariuki Nduati na taarifa hiyo.
Siasa zilishamiri katika hafla ya kuzindua rasmi jopo kazi lililotwikwa jukumu la kuangazia upya mtaala wa CBC, Rigathi Gachagua akionekana kutupa cheche za maneno makali kwa serikali iliyopita.
I agree we may be similar in many instances in talking our minds. The only difference is that the government you served, you could not talk openly without reprieve. The one I serve is an open government. You say what you must say, and you say the truth as it is.
Naibu Rais amewaomba wanajopo kazi hilo kutoa mwongozo wa ukweli na ule utakaowafaidi Wakenya kwa viwango vyote, si wachache tu wenye maslahi yao.
Tell us the truth, raw as it is, and don't look back. We are not interested in being praised and being told what you want to hear. Please listen to the people of Kenya and come up with a report that reflects what Kenyans want and what they feel, however bitter it is.
Walimu wameahidiwa kutohusishwa katika siasa za hapa nchini, Rigathi akifichua wazi kwamba baadhi ya walimu na wakufunzi walitumiwa na serikali iliyostaafu kuuza mrengo wa Azimio na waliodinda basi wakapigwa kalamu katika kaunti ya Kirinyaga.
The government of President William Ruto has no intention whatsoever to invite you to help us in our politics. We have no such intention. And I want to say, we are aware there are teachers in Kirinyaga and elsewhere who were punished when they refused to sell Project Azimio. That issue will be addressed. Those teachers must be given back their dignity because it is wrong.
Heshima si utumwa, basi Gachagua akiahidi walimu kwamba watapata heshima wanayostahili, akiangazia kisa kilichomkumba mkufunzi mkuu wa chuo cha Kenyatta Profesa Wainaina miezi kadhaa iliyopita.
I want to assure you that you shall get your respect from the president and I and our team. Never will it happen in this country under our leadership when we go to an institution and dress down a teacher or a lecturer in front of students and pupils, as happened to Professor Wainaina in Kenyatta University. It will never happen.
Bila kusita, naibu rais alirejelea hotuba yake ya siku ya kuapishwa, hotuba ambayo kwa wengi ilionekana kuikemea wazi na serikali ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta, akisema kwamba walirithi serikali ambayo ilikuwa haina hela.
I said during Inauguration Day, and some Kenyans had an issue that I'm too truthful and I should not be truthful when they are visitors. We have inherited a dilapidated economy and we have work to do to turn around the economy of this country.
Kulingana na Gachagua, lengo lao ni kuimarisha uchumi na kufikia kiwango alichowacha rais aliyefariki Mwai Kibaki.
So don't give up. All is not lost. Despite the fact that we have a difficult situation, we are working on it and everybody is coming along. And in the fullness of time, we will turn around the economy of this country. First and foremost, in the first 2 years, God willing, to return Kenya where President Mwai Kibaki left us.
Kariuki Nduati, LookUPTV, Nairobi.
Naam.